Yes, mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza hiki tunachojifunza leo. Leo nitakueleza sababu ambazo zinapelekea mwanaume kupata tatizo la kutokuwa na uwezo wa kutungisha mimba kwa mwanamke. Yawezekana una uwezo wa kutungisha mimba, sawa, hatukatai, lakini vipo vitu ambavyo vinaweza kukupelekea wewe kupata tatizo la kutokuwa na uwezo wa kumtungisha mimba mwanamke. Sasa nisikilize vizuri. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kukufanya mwanaume ukakosa uwezo wa kumpa mimba mwanamke ni kuwa na ugonjwa wa mishipa ya damu kwenye korodani, yani varicocele. Ugonjwa huu utakupunguzia uwezo au kukuondolea kabisa uwezo wa kuweza kumtungisha mimba mwanamke. Lakini pia sababu ya pili ni autoimmune, kwamba kinga zako za mwili mwanaume zinaenda kushambulia mbegu zako za kiume. Yani kinga zako za mwili we mwenyewe zinashambulia mbegu zako za kiume we mwenyewe. Tatizo hili lipo na linatibika. Kwa hiyo unapopata malalamiko kwa mwanamke wako kwamba hashiki mimba, kabla hujamlaumu nenda kapime we mwenyewe kwanza. Sababu ya tatu ni maambukizi katika via vya uzazi, kwamba unakuwa umepata maambukizi katika via vya uzazi alafu umechelewesha matibabu yake. Unapoona umepata shida katika mfumo wako wa uzazi, usije ukaidharau hiyo shida eti kwamba ni ndogo. Ishughulikie haraka iwezekanavyo, kwa sababu mara nyingi madhara yake huwa yanakuwa ni makubwa sana. Kwa kumalizia, sababu nyingine ambayo inaweza kukufanya mwanaume ukakosa uwezo huo wa kumpa mimba mwanamke ni hormone imbalance. Sasa wengi wanajua hormone imbalance ipo kwa mwanamke tu, jambo ambalo si kweli. Hata mwanaume pia una homoni katika mwili wako. Kwa hiyo homoni hizo zinapokuwa katika kiwango kisichostahili, maana yake unakuwa na hormone imbalance. Kwa hiyo sasa hapa kwa mwanaume tunategemea kuwa mwanaume awe na kiwango kikubwa cha homoni ya testosterone ambayo inazalishwa katika korodani zake. Kwa sasa hii homoni inapokuwa inazalishwa kwa kiwango kidogo kabisa, manake mwanaume huyu anakosa kiwango kinachostahili cha mbegu zake za kiume. Kwa nini? Kwa sababu homoni ya testosterone inakuwa inazalishwa kwa kiwango kidogo zaidi. Jenga tabia ya kufanya check up ya mfumo wako wa uzazi mara kwa mara kadri uwezavyo. Hii itakusaidia kuepukana na changamoto kama hii ya kukosa uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Asante.